Taasisi ya TULIA TRUST imeendelea kutoa elimu ya usafi na mapambano dhidi ya ugonjwa wa COVID-19 katika kata mbalimbali jijini Mbeya, ambapo imekuwa ikitoa ndoo, vitakasa mikono na sare kwa wauzaji wa vyakula na waendesha bodaboda. Mara hii kata zilizonufaika na elimu na vifaa ni pamoja na kata ya Iziwa na Nsoho zilizopo pembezoni, ambapo wanufaika wamepata fursa ya kutoa neno.
Naitwa Juma Sibeanje. Kwanza tunawashukuru nyie kwa kuja kwa ajili ya kutuletea vifaa hivi. Tunamshukuru sana Tulia kukumbuka kata ya Nsoho, na sisi tutakuwa ni mfano na sisi tutakukumbuka mbeleni.
Jina langu naitwa Edina Mwasubila. Nasema jamani, asanteni sana, tunashukuru kwa vitu mliotuletea. Mshukuru Tulia pale alipotoa, paendelee kutuna. Asanteni sana.
Kwa majina naitwa Ezekia John Masoko, ni diwani wa kata ya Nsoho. Mimi nashukuru kwa Tulia kutuletea vifaa kama hivi. Kwanza ni furaha kubwa, si kwamba ni hivi tu alivyovileta, karibu vitu vingi, na namna gani anavyotujali wananchi wa Nsoho, kutuletea ndoo, mamarisha hapa, yani vitu vingi katuletea, simenti na nini, na sisi tuko pamoja naye, hatutamwangusha, tunaye pamoja. Kwa maana hiyo mimi langu kwa niaba ya wananchi wa Nsoho, hii hapa kwanza ni tuseme kwamba ni wafanyabiashara wadogo wadogo, lakini kama wananchi wa Nsoho tunashukuru sana sana sana. Hatukutegemea vitu kama hivi. Hakuna kama Tulia. Hii yote najua kabisa kwamba anatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo kwa ujio wa TULIA TRUST, sisi wanansoho tunasema kwamba asante, Mungu awabariki. Pale alipopunguza Mungu amuongezee, na tunajua kabisa kwamba hata mbele ya safari Mungu atamlinda, na sisi tuko nyuma yake, wala asitetereke. Mimi nasema kwamba karibu tena.
Jacqueline Boaz ni meneja wa TULIA TRUST, anaeleza lengo la kutoa msaada huo.
Na leo hii tuko kata ya Nsoho kwa ajili ya kuendelea kuwezesha ndugu zetu wafanyabiashara, hasa mama lishe na baba lishe pamoja na watu wenye migahawa na vilabu mbalimbali kuwapatia ndoo. Na zoezi hili tumelifanya tangu jana pia tukiwa pale Iziwa, tumewezesha vijana wa bodaboda, mama lishe na baba lishe wamepewa aprons, pamoja na wenye vilabu vidogo vidogo au sehemu ambazo watu wanajipatia supu na vitu vingine vya chakula, tumeweza kutoa ndoo kwa ajili ya kunawia mikono. Na leo tulifanya hili zoezi hapa, nashukuru zoezi limeenda vizuri na watu wamefurahi, kwa sababu wengi walikuwa wanaviona hivi vitu walikuwa wajua watavipataje au watavipata wapi, lakini kwa kufika kwetu hapa wamefurahi sana wengi, na naamini sasa hivi hata wakipita watu wa afya watajionea namna ambavyo watu wetu wanaotoa huduma za chakula namna wanavyong'aa na kazi zao zitakuwa ni nzuri.
Vifaa vilivyotolewa zaidi vinasaidia maeneo yenye mikusanyiko kama maeneo ya starehe na michezo, ambapo TULIA TRUST imetoa ndoo na vitakasa mikono katika uwanja wa Sokoine. Kutoka hapa kata Iziwa na Nsoho, kwa niaba ya mpiga picha Joseph Mwaisango na mwongozaji Rashid Mkwinda, mimi ni Ezekiel Kamanga wa MbeyaYetuOnlineTV.